Hizo dharau zitakwisha. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni peji ya kwanza, kumbe peji ya pili inakuja. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Hana anazidi kumtafuta Bwana, ndivyo Penina alivyokuwa anazidi kumchokoza. Vile ambavyo Hana aliweka juhudi ya kumwita Mungu, ndivyo ambavyo mchokozi naye aliweka juhudi ya kuongea hovyo. Vile ambavyo Hana alijitahidi kusogea mbele za Mungu, ndivyo ambavyo yule mchokozi naye alikuwa anajitahidi kumsogelea kwa maneno ya kumkatisha tamaa. Najua hata wewe umejitahidi kusogea mbele za Mungu, na yupo adui naye ambaye amepamba moto, anakukatisha tamaa katika jambo lako. Lakini nalo neno jema jioni leo, nalo neno jema majira haya ya kwamba hii ni peji ya kwanza, peji ya pili inakuja. Bwana anakuandalia ukurasa wako, Bwana anakuandalia ukurasa wako, Bwana anakuandalia ukurasa wako. Huu ni ukurasa wa kwanza, utapita. Ukurasa wa pili hakutakuwa na jina la Penina. Ukurasa wa pili utakuwa na jina lako wewe. Ukurasa wa pili hakutakuwa na kishindo cha Penina. Ukurasa wa pili utakuwa na kishindo chako. Natangaza uweza wa Bwana upo hapo malangoni. Mungu aliye hai anayenisikia ninapomuomba yupo hapo ulipo sasa. Anajua haja ya moyo wako, anajua hitaji lako ni la muda mrefu. Hana alikuwa na majonzi ndani yake. Maandiko yanasema Hana wakati ule wa kula chakula hakuwa na raha. Hii ndio tofauti ya watu wanaingia kwenye ibada kwa ajili ya kumtafuta Mungu na wale wanaingia kwenye ibada kwa ajili ya kuonekana, kwa ajili ya kutafuta mke, kwa ajili ya kutafuta mume, kwa ajili ya kutafuta cheo. Hii ndio tofauti ilivyo. Unawaona wale wanaoingia kumtafuta Mungu, wingu la Bwana limeshuka, waimbishaji wameimbisha, wingu la Bwana limeshuka. Unawaona watu wamezama, lakini wale walioingia kuzurura kwenye ibada utawaona wanatoatoa macho, utawaona wanaperuzi kwenye simu. Sikia nikwambie, haikuwa hivyo kwa Hana. Yeye majira yale watu wanakula wanasherekea, maandiko yanasema moyo wake ulijaa huzuni, alikamatwa na huzuni katika ulimwengu wa roho, maana mchokozi wake naye alikuwepo pale, hakuwa na ustaarabu. Kuna watu hawana lugha nzuri hata majira ya ibada, hawana adabu kwamba watu wako kwenye nyumba za ibada, watakuchokoza hata wakati wa ibada, watakusema hata wakati wa ibada, wataonyeshana vidole hata wakati wa ibada, wanakutoa kwenye uwepo. Nalo neno la Bwana usiku wa leo ya kwamba liko tumaini tena. Hao wapo peji ya kwanza, utawaacha kwenye peji ya kwanza. Peji yako ya pili inakuja, itakuwa na kishindo kikubwa katika jina la Yesu. Peji yako ya pili inakuja. Oh, Biblia inasema ya kwamba Hana akaingia hekaluni, akaanza kuomba mbele za Bwana, akaanza kuomba mbele za Bwana, akawa ananena kwa lugha, akawa amezama katika ulimwengu wa roho, wakawa hawasikii sauti yake, bali anaongea maneno, wanaona midomo inacheza. Oh, kuhani Eli akasema yamkini huyu mama amekunywa pombe, amelewa. Lakini Hana akasema mimi sijawahi kutia divai wala kileo katika kinywa changu. Sikia nikwambie hapa, Hana alikuwa kwenye majonzi mazito, kuhani hakumwelewa. Sikia nikwambie, naongea na mtu ambaye kuhani wako hajakuelewa, kuhani wako hakuelewi hapo kanisani, lakini wewe Mungu ameweka nguvu ndani mwako, wewe Mungu amesema na wewe jambo, kuhani wako hakuelewi. Usiwe na haraka, peji ya pili inakuja. Biblia inasema ya kwamba Hana akazama akaongea na Mungu, akasema, Mungu ukinipa mtoto, ukalitazama teso la mjakazi wako, ukalitazama teso langu Bwana, ukanikumbuka, huyo mtoto nitamtoa atumike kwako, atakuwa mtoto wa madhabahuni. Ndipo Bwana akasikia maombi yake. Aliposikia maombi yake, Mungu ambaye ukimtafuta kwa njia ya maombi, ukimtafuta kwa moyo wako wote, unajua huneni kwa lugha kwa sababu hauingii kwa moyo wako wote. Unajua huoni wingu la Bwana kwa sababu hauingii kwa moyo wako wote. Biblia inatufundisha uingie kwa moyo wako wote, umtafute kwa moyo wako wote. Maandiko yanasema ya kwamba peji yake ya pili ilipofika, Bwana alimkumbuka. Ndipo Hana akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akazaa mtoto akaitwa Samueli. Natangaza usiku wa leo, hayo mateso ni ya peji ya kwanza. Natangaza wakati huu, huyo mtesi yuko Peji ya kwanza utamwacha kwenye peji ya kwanza. Peji yako ya pili inakuja, peji yako ya pili inakuja. Bwana atakutangaza kwa kishindo. Bwana atakufuta machozi wewe. Bwana ataufurahisha moyo wako. Bwana atakutoa kwenye teso lako. Bwana atanufaisha uchumi wako. Bwana ataipaisha kazi yako. Bwana atapaisha biashara yako. Bwana atakuinua katika maisha yako. Bwana atakutendea jema ulilolitafuta kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumtafute Bwana kwa njia ya maombi, maana Bwana anasikia, maana Bwana anajibu, maana Bwana anatenda. Sasa pale ulipo leo, habari hizi ya kwamba hilo ulionalo leo linapita tu, peji yako ya pili inakuja. Oh, peji yako ya pili inakuja. Hautamuona Penina tena, utaendelea kuwa wewe. Peji yako ya pili inakuja. Bwana yupo kazini ili kukusaidia. Bwana yuko kazini ili kukusaidia. Bwana yuko kazini ili kukusaidia. Bwana yuko kazini ili kukusaidia. Natangaza uweza wa Bwana upo hapo ulipo. Mungu ndiye mwenye huruma, anaujua moyo wako. Naomba utulie kabisa, tuko mbele za Bwana. Wakati umetulia, unajijua kabisa ya kwamba maisha yako si safi mbele za Mungu. Ili uweze kumwona Mungu akionekana kwako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Jipatanishe na Mungu wako. Jipatanishe na Mungu wako. Ufuatishe maneno haya ambayo mimi nitakwenda kuyaongea sasa, ili Bwana aonekane kwako, na katika haja ya moyo wako na kwenda kumwomba Mungu ataonekana kwako. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia habari zako ya kwamba wewe unasamehe dhambi. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ingia ndani mwangu, weke makao, niwe mwana wako, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kunifungua. Asante Bwana kwa kunipokea. Mimi ni mwana wako na kushukuru katika jina la Yesu. Sasa umeokoka. Sasa umemwamini Yesu. Pale ulipo sasa, tangalia kanisa la kiroho, kanisa la Kipentekoste. Uende hapo ili uendelee kulelewa zaidi, na Mungu ataendelea kukusaidia. Na wewe ambaye una uhitaji, wewe ambaye unamhitaji Mungu aingilie kati. Yawezekana tumbo lako la uzazi limefungwa. Naomba sasa pale ulipo utulie, ninakwenda kuomba na wewe. Pale ulipo utulie, weka mkono wako hapo chini ya kitovu na kwenda kulitia jina la Bwana wa majeshi. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, najua kwamba neema yako ipo, najua kwamba uweza wako upo, najua kwamba wewe ni amina na kweli, najua kwamba wewe ndio uliyeumba mwanadamu, wewe ndio uliyeumba viungo hivi, nawe Bwana unavijua. Natamka uponyaji sasa. Natamka uzima katika uterus, natamka uzima katika fallopian tubes, natamka uzima katika mayai ya mama huyu, natamka uzima katika homoni zake, kwa jina la Yesu aliye hai. Uweza wa Bwana uchukue nafasi ndani mwake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maumivu tena Bwana yakapate kukoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ukamponye sasa, Bwana ukampe uzao, Bwana ukamfungue katika jina la Yesu aliye hai. Kila maumivu katika mwili wake, kila magonjwa katika mwili wake, kila mateso katika mwili wake, na yaamuru kukoma sasa kwa jina la Yesu. Ondoka ewe pepo, ondoka ewe jini, ondoka ewe jini, kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, kila nguvu za giza zikuache. Natangaza uweza wa kimungu juu yako, na libariki wiki linaloanza kesho. Bwana awe pamoja nawe, Bwana akakubariki na kukuinua katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana. Mimi ni mwinjilisti Tadei Sanga. Unaweza kuchukua namba zangu za simu 0753 240 405, 0753 240 405. Namba nyingine ni 0620 133 511, 0620 133 511. Ubarikiwe sana na Bwana na kukaribisha sana. Tunapatikana maeneo ya Forest ya zamani. Kishuka pale Kadege, basi fuata barabara ya Mahakama Kuu, utapita ofisi za Radio Baraka, utaenda mbele utakuta ofisi za RPC, pana kibao chetu hapo.
Kiko upande wa kulia, basi unaweza kukifuata hicho. Bwana atakuhudumia. Karibu sana. Asante kwa kunisikiliza.